Aliyeshangilia kujenga nyumba ndani ya ardhi ya Tanzania inawezekana.
Amen.
Aliyesema amina watoto wako kusoma kwa udhamini wa mtu usiyemjua itawezekana.
Amen.
Aliyesema amina mume wako kupandishwa cheo kazini inawezekana. Aliyesema amina biashara yako kukua inawezekana.
Amen.
Ruka juu, sema inawezekana mara tatu katika jina la Yesu.
Inawezekana. Inawezekana. Inawezekana.
Mimi ni shabiki wa hatima yako.
Amen.
Na nimesimama hapa mbele nataka kucheza huo mchezo kama Ronaldo.
Oh yes.
Sijajua kama nimekuja kuwachezea watu hapo waende wakashangilia ushindi wao.
Yes, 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 yes.
Oh, yeyote aliyetafuta uhai wako leo atakufa kama Herode katika jina la Yesu.
Amen.
Sijaona watu ambao Herode zao wanakwenda kudondoka siku ya leo.
Amen.
Sema fire.
Fire.
Watoto wa baba, nataka tuingie kwenye maombi kwa dakika chache.
Amen.
Na mbingu inakwenda kuachilia matokeo yako uliyoyatamani kwa muda mrefu.
Amen.
Kama yupo Mungu mbinguni wa kujibu maombi, kuna watoto wa Gathering of Eagles Ubungo Riverside Tanzania, Dar es Salaam wanaomba.
Amen.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Na unapokuwa hai kwenye maombi utakuwa hai kwenye biashara.
Oh yes.
Unapokuwa hai kwenye maombi utakuwa hai kwenye ndoa yako.
Amen.
Na nichukue nafasi kukukaribisha katika mwaka wetu wa kutenda mambo makubwa.
Amen.
Hivi naongea na mtu ndani ya nyumba ananielewa?
Yes.
Nasema nichukue nafasi ya kukukaribisha katika mwaka wetu wa kutenda mambo makubwa.
Amen.
Ukiamini utafanya mambo makubwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Yawezekana baba yako hakuwahi kufanya.
Oh yes.
Aidha mama yako hakuwahi kufanya.
Yes.
Aidha ndugu zako hakuna aliyewahi kufanya mambo makubwa.
Aha.
Lakini nimeona historia imebadilishwa.
Aha.
Wewe utafanya makubwa katika familia na ukoo wako.
Amen.
Swala lako moja
Yes.
litakalo kusababisha uweze kushinda mwaka huu na zaidi ya kushinda.
Oh yes.
Uweze kushinda mwaka huu na zaidi ya kushinda.
Oh yes.
Sema mimi nakuba sikie.
Amen.
Uweze kuinua imani yako zaidi ya imani.
Amen.
Inua mikono yako juu, sema nitainua imani yangu zaidi ya imani.
Nitainua imani yangu zaidi ya imani.
Sema amina kubwa nisikie.
Amen.
Na kila moja ana nafasi ya kuingia katika raha.
Amen.
Na nimekuja kukuingiza katika raha yako au kila ambacho Mungu alikusudia kwa ajili yako.
Oh yes.
Hivi siongea amina kubwa nisikie.
Amen.
Sema amina kubwa nisikie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Punga mkono wako mpaka kule nyuma useme amina.
Amen.
Kwa hiyo Baba amekuandalia mwaka huu uingie katika raha.
Amen.
Na aliyesema amina ataingia katika raha bila kukwamishwa.
Amen.
Lakini kuingia kwako katika raha, Mungu anataka uinue imani yako.
Oh yes. Yes.
Wanaroga.
Fire.
Piga kelele, sema nitainua imani.
Nitainua imani.
Na yote yanawezekana kwake.
Aaminie.
Bado sijasikia yote yanawezekana kwake.
Aaminie.
Kanyaga chini, sema mwaka huu naamini nitajenga nyumba, nitaendesha gari. Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Mwaka huu naamini nitajenga nyumba. Mwaka huu naamini nitaendesha gari. Mwaka huu
Pray, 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 pray.
Katika maisha yangu mwaka huu kwa jina la Yesu, kwa kinywa cha nabii naamini mema yanatokea kwangu.
In the name of Jesus. Wewe uliyezaa watoto wa kike na wa kiume utaitwa mama mkwe katika jina la Yesu.
Oh yes.
Yeyote anaizuia watoto wako asiingie kwenye ndoa, mwaka huu ardhi itawameza. Piga kelele, sema wamezwe katika jina la Yesu. Piga makofi, omba kama kichaa katika jina la Yesu.
Yeyote anayetaabisha maisha yangu, ardhi nayo wamezwe, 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 wamezwe,
Pray, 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 pray.
Kila mchawi, wamezwe, wamezwe.
In the name of Jesus. Sema fire.
Fire.
Kitakacho Kusababisha mwaka huu ubadilishe taswira ya familia.
Oh, yes.
Mimi nakuomba.
Yes.
Hawataka kunielewa, ngoja niongee na hawa.
Amen.
Watazamaji, mimi nakuomba.
Oh, yes.
Pambana kwa ajili yako, pambana kwa ajili ya familia yako.
Amen.
Wewe ukitoka kwenye umaskini, toa ndugu zako kwenye umaskini.
Oh, yes.
Nimeona unaleta raha katika familia.
Amen.
Walioshangilia utaleta raha mwaka huu katika ukoo wako. Aliyeruka juu apokee raha katika jina la Yesu.
Napokea.
Kamata kiuno, sema fire. Am I talking to somebody?
You are talking, sir.
Baba ameniambia watoto wangu watatenda mambo makubwa.
Aha. Oh, yes.
Watazamaji wa Eagles Television mtatenda mambo makubwa.
Amen.
Nisikilize vizuri, Waibrania 4:1 anasema hivi, basi ikiwa ikaliko, yani neno ikaliko ni kama bado ipo, sema amen.
Amen.
Ikiwa bado ipo ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope moja wetu asije akaonekana ameikosa.
Oh yes. Amen.
Inua mikono yako juu, sema hapana, sitaikosa.
Hapana, sitaikosa.
Kama kuna watu wa kuponywa mwaka huu, utaingia kwenye raha ya uponyaji.
Amen.
Kama kuna watu wa kuendesha gari, uwe miongoni mwao katika jina la Yesu.
Amen.
Waliosema amina. Kama kuna watu wa kuhesabu pesa, aliyeruka juu pokea kuhesabu pesa.
Oh, yes.
Kanyaga chini, sema sitakosa.
Sitakosa.
Rusha mguu, sema fire. Am I talking to somebody?
You are talking.
Na asije akaonekana moja wetu, watoto baba.
Oh yes.
Mimi kama baba yako nikwambie tu ukweli.
Oh yes.
Na kutamani ufanikiwe.
Amen.
Unajua siri nawaambia kila siku hamnielewi.
Oh yes.
Wewe ukifanikiwa mimi ndio nashiba.
Amen.
Wale waliosema mimi wapokee.
Fire.
Mafanikio yako ni furaha kwa mchungaji.
Oh yes.
Hakuna mchungaji anayependa kuchunga kondoo kila siku amekonda.
Oh yeah.
Atakosa maziwa.
Amen.
Geukia jirani yako mwambie, wewe ukifanikiwa mdingi anatoka kitambi.
Wewe ukifanikiwa mdingi anatoka kitambi.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa?
Yes.
Kwa mimi natamani wewe ufanikiwe.
Amen.
Watu wa katikati wanaroga.
Fire.
Mimi natamani wewe uhesabu pesa.
Amen.
Lakini angalia nini kitakachokuzuia usiingie kuhesabu pesa.
Oh, yes.
Anasema hivi, Waebrania, maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema. Mstari wa pili, sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, kama wale, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa wao. Kwa hiyo walikosa kuingia kwenye raha kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao walioisikia.
Oh yes, sir.
Imani ni chombo chako cha kuingia.
Amen.
Imani ni nyumba yako ya kukalia.
Amen.
Imani ni ndoa yako.
Oh yes.
Walioruka juu waingie kwenye ndoa zao.
Hallelujah.
Sema fire mara tatu.
Fire. Fire. Fire.
Sasa na sisi tumehubiriwa habari njema tu kama wao.
Amen.
Kwamba ardhi inakombolewa.
Amen.
Ardhi imekombolewa.
Amen.
Ardhi inaenda katoe matunda.
Amen.
Ardhi iko tayari kutoa matunda.
Amen.
Lakini itabaki inawasubiri iwatolee matunda watu gani?
Oh, yes.
Maana watu waliotamkiwa habari zake hawana imani.
Oh, yes.
Wananiroga watu wa katikati na hawa.
Fire.
Hawana nini?
Imani.
Walikosa kuingia katika raha kwa sababu hawakulichanganya neno walilotamkiwa na imani.
Oh yes.
Hivi ndio mtu mmoja hapo.
Amen.
Mwingine hapo unatamkia nenda katafute kazi. Anachukua neno anaacha imani.
Amen.
Kila ambacho nakutamkia, changanya na imani.
Yes. Amen.
Watu wa imani wapokea hatima zao katika jina la Yesu.
Napokea.
Watu wa imani wataendesha magari katika jina la Yesu.
Napokea.
Wenye imani watajenga majumba katika jina la Yesu. Wewe amini tu.
Amen.
Watoto wa The Sniper.
Oh yes.
Wakati nimefungua huduma hii hapa, nilikuamini kabla hujaja.
Amen.
Na ninyi bado ni watendakazi wa huduma hii.
Amen.
Ninyi wote ni watendakazi tu.
Amen.
Wewe kaa tu hapa, ukishazoea mafuta na kutrain, wewe ndio utakuwa unapokea watu.
Amen.
Unafanya hivi, sema amina.
Amen.
Maana washirika bado hawajaanza kuja.
Yes.
Watu wanasema Makondeko ni chizi, sema amina.
Amen.
Imani ni chizi babu.
Oh yes.
Unaamini visivyowezekana vinawezekana.
Amen.
Kuna wakati nilikuwa nikilala pale madhabahuni, sio madhabahu hii. Na hii hapa sio madhabahu yetu. Hii ni sehemu tu ya kupitia.
Oh yes.
Wananiroga unajua eh? Haleluya.
Amen.
Lakini nilipokuwa nawaona Nilikuwa nakuona ndani yao.
Amen.
Nilikuwa naona unakuja.
Amen.
Nimeona leo umekuja pesa, nimeona pesa zako.
Amen.
Wanaoamini pesa wapokee pesa katika jina la Yesu.
Pokea.
Piga kelele, sema imani mara tatu.
Imani, imani, imani.
Kwa hiyo kitakachotuzuia kuimba wimbo mpya, kutenda mambo makubwa
Yes.
Yes.
ni kukosa imani.
Oh, yes.
Nikikwambia nenda kabarikiwe, usichukue neno tu, usiache neno, chukua neno, weka imani.
Amen.
Wanaroga.
Fire.
Ukiwa mgonjwa, nikakwambia nimefuta uvimbe, kamata neno, changanya na imani.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mamako si anasumbuliwa kijijini.
Oh, yes.
Nakwambia kuanzia leo nimetoa uchawi.
Yes.
Usipande basi kwenda Mwanza, wala usipande basi kwenda Moshi.
Yes.
Tuma imani kwa mama, atakuwa mzima.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes, sir.
Piga kelele, sema imani.
Imani.
Wewe amini tu, na kila ambacho unatamkiwa kwenye madhabahu kitatokea.
Amen.
Amen.
Tatizo ni kupoteza imani. Nao wengine hawakuingia kwenye raha, ijapokuwa raha iliandaliwa kwa ajili yao, kwa sababu hawakuchanganya neno waliotamkiwa na imani.
Oh, yes.
Na sisi tumehubiriwa habari njema hii, nakomboa ardhi yako ni habari njema.
Amen.
Ukija hapa, mimi hata kama unakufa sikwambii, sitaruhusu ufe, maana Mungu kama amenionyesha unakufa, amenipa mamlaka kupindua kifo.
Amen.
Amen.
Ila utakufa ukikosa imani.
Oh, yes. Amen.
No. Kama kuna mtu alikuandalia kifo, afe na mamake.
Yes.
Amen.
Aliyesema mimi na maadui zako afe na wazazi wao.
Amen.
Kuanzia leo, ninapoikomboa hii ardhi, na ninapokwenda kupa maelekezo namna unavyoenda kuikomboa ardhi,
Yes, sir. Yes, sir.
Oh, yes.
ninakutangazia watoto wako atakayewaonea kijicho, mimi nitawapa kipua.
Yes. Ah.
Hivi naongea na watoto hapa?
Yes, sir.
Haiwezekani uzae watoto wasinyae.
Oh, yes.
No. Geukia jirani yako mwambie hapana.
Hapana.
Watoto wako lazima wawe nyota.
Yes.
Nilipokuwa nawatamkia matamko ya mwaka mpya, nikwambia Mungu ameniambia, amenionyesha, ameweka asali katika mikono ya watoto wangu.
Oh, yes.
Na ninyi ameweka asali katika mikono ya watoto wenu.
Oh, yes.
Maana ya asali, ameweka pesa na baraka kwenye mikono yenu.
Amen.
Hiyo mikono uliyoinua juu ipokee pesa kwa haraka.
Amen. Amen.
Hawa watu walikosea kuingia katika raha zao kwa sababu neno imetamkwa, lakini haijachanganywa na nini?
Na imani.
Na imani. Hebu ngoja nikuulize. Wewe unakuja ni mgonjwa.
Yes.
Kwa mfano, magongo yamerundikana pale. Huyu mtu hivi amevunjikaje mifupa na madaktari wamethibitisha na amewekewa ogo, anatembea aidha na magongo. Alafu nabii anakuja anamwambia kwamba nimeunganisha mfupa. Inatakiwa uchizi kwanza kwa anayetamka na anayepokea.
Oh, yes.
Amen.
Hivi nina machizi wenzangu humu ndani?
Amen.
Ha?
Amen.
Sasa naposema unaenda kutenda mambo makubwa, sio kukemea mapepo tu.
Amen.
Pokea neema ya kutoa mapepo yote.
Napokea.
Na ninapokuunganisha na baraka za ardhi kuanzia leo, mapepo yakikuona kari yako uanze kutembea careful.
Oh, yes.
Sema amina.
Ah.
Maana kila unapoenda mapepo,
Yes.
sema amina.
Amen.
Pokea neema ya kuwatesa viumbe vya kiroho.
Pokea.
Kanyaga chini, sema imani.
Imani.
Lakini ninapokuachilia hii mamlaka juu ya ardhi ya Tanzania,
Oh, yes.
Oh, yes.
watu wananiroga.
Amen.
Nakuachia nguvu ya kutenda kwa pesa.
Oh, yes.
Mwenye pesa akataliwi.
Amen.
Mwenye pesa achelewi.
Amen.
Mwenye pesa azuiliki.
Amen.
Ukimzuia hapo nashukia amepitia huku.
Oh, yes.
Pesa haishindwi babu.
Amen.
Nilikwambia pesa na Mungu zote zinafanana.
Amen.
Zinatofautiana kwenye utendaji.
Yes.
Pesa haina uzima wa milele, Mungu ana uzima wa milele.
Amen.
Pesa ina chakula, Mungu ana chakula.
Oh, yes.
Hivi naweza nikaongea na watu ndani ya nyumba?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mimi nataka wangapi wanamwamini Mungu kwamba leo wagonjwa watapona?
Amen.
Mstari wa 3 anasema hivi, maana sisi tulioamini. Inua mkono wako juu, sema mimi nimeamini.
Mimi nimeamini.
Tunaingia katika raha ile Kama alivyosema.
Oh yes.
Baba ametuandalia raha.
Amen.
Anataka waingize watu kwenye raha ya kujenga kupitia ardhi ya Tanzania, lakini kwa wale walioamini.
Oh yes. Aha. Amen.
Kisha mwandishi wa kitabu cha Isaya anasema hivi, ni nani aliyeziamini habari zetu?
Yes.
Oh, yes.
Ni nani aliyesadiki habari tulizozileta?
Oh yes.
Yeyote anayeamini akajenge nyumba.
Amen.
Yeyote anayeamini akaingia kwenye ndoa.
Amen.
Yeyote anayeamini atazika wazazi wake.
Oh yes.
Sema Baba, katika jina la Yesu, ninaamini kufanikiwa, na chochote Baba nachonielekeza nitafanya nifanikiwe. Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu.
Chochote kile ambacho Baba ananielekeza kwa mamlaka ya jina la Yesu, nitafanya nifanikiwe, nitafanya nifanikiwe, nitafanya, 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 nitafanikiwa, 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 nitafanya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Chochote kile ambacho Baba ananielekeza nifanya, nitafanikiwa, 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 kila maeneo,
Kila maeneo, kwenye biashara, kwenye kazi,
la uchumi, kwenye eneo la afya, nitafanikiwa kwenye eneo
In the name of Jesus.
Amen.
Wangapi wanaamini watoto wao watafanikiwa mwaka huu? Kanyaga chini, sema naongea na ardhi ya Tanzania. Utafanikisha watoto wangu mwaka huu. Kanyaga chini, sema utafanikisha. Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, ardhi ya Tanzania utafanikisha watoto wangu mwaka huu. Kwa jina la Yesu, utafanikisha,
Utafanikisha, utafanikisha
Watoto wangu mwaka huu, utafanikisha, utafanikisha nabii wangu, utafanikisha watoto wangu mwaka huu. Ardhi ya Tanzania utafanikisha watoto wangu, utafanikisha.
Ya Tanzania,
In the name of Jesus.
Amen.
Mwaka huu sitapoteza chochote.
Mwaka huu sitapoteza chochote.
Kanyaga chini, sema sitapoteza chochote juu ya ardhi ya Tanzania.
Sitapoteza chochote juu ya ardhi ya Tanzania.
Ardhi ya Tanzania, sitapoteza nyota, sitapoteza pesa, sitapoteza afya, sitapoteza hatima.
Ardhi ya Tanzania.
Omba kama kichaa.
Mwaka huu 2024 sitapoteza ardhi ya Tanzania, sitapoteza nyumba, sitapoteza ndoa, sitapoteza afya, sitapoteza watoto, sitapoteza mke, sitapoteza mume. Ninakutangazia, natangaza 2024 ardhi ya Tanzania sitapoteza, sitapoteza, sitapoteza.
In the name of Jesus. Pokea damu ya unyunyizo siku ya leo.
Napokea.
Pokea damu ya unyunyizo siku ya leo.
Napokea.
Pokea damu ya unyunyizo siku ya leo.
Napokea.
Rusha mguu mmoja, sema fire.
Fire.
Watoto wa Baba, leo nakuingiza kwenye agano la damu.
Yes. Oh yes.
Na ninapokuingiza kwenye agano la damu, yeyote aliandaliwa kukuumiza katika ulimwengu wa kiroho,
Yes.
Oh yes.
nasema hata kugusa.
Amen.
Nasema hata gusa familia yako.
Amen.
No one will touch your family from today.
Oh yes.
As you are going to enter to a covenant blood.
Oh yes.
Sijajua kama naongea na mtu mmoja.
Amen.
Hii agano la damu ya unyunyizo leo itawaunganisha na baraka za ardhi mwanzo mpaka mwisho.
Oh yes. Amen.
Ni pale tu utakapoelewa maelekezo na kutenda sawasawa na Mungu alivyoelekeza.
Yes. Amen.
Piga kelele, sema naamini.
Naamini.
Watoto wa Baba, leo ninakuweka tayari kwa ajili ya maadui zako kutokukugusa.
Yes, sir. Amen.
Oh yes.
Nimekuja kutamka pesa kwako.
Amen.
Nimekuja kutamka biashara kwako.
Amen.
Na mikono juu, sema mwaka huu nitabarikiwa.
Mwaka huu nitabarikiwa.
Piga makofi, omba kama kichaa katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
2024.
Mwaka huu nitabarikiwa. Mwaka huu 2024 nitabarikiwa. Kwa jina la Yesu.
Pray, pray, pray.
Nitabarikiwa. Kwa jina la Yesu. Nitabarikiwa. 2024 mwaka huu maisha yangu yote yatabarikiwa.
Januari, nitabarikiwa.
Nitabarikiwa. Nitabarikiwa.
Februari, Nitabarikiwa.
Nitabarikiwa. Nitabarikiwa.
Nitabarikiwa.
Nitabarikiwa.
Nitabarikiwa.
Katika huduma.
Nitabarikiwa. Kila maeneo.
Nitabarikiwa. Natangaza baraka.
Nitabarikiwa.
Nitabarikiwa.
Kwa viwanja.
Mwaka huu.
Nitabarikiwa.
Nitabarikiwa.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Na watenga watoto wangu na maadui zangu.
Amen.
Yeyote anaigusa asije akagusa familia yako.
Amen.
Yeyote anaigusa asije akagusa jamii yako.
Amen.
Mkono moja nyosha kwenye ardhi, sema ardhi ya Tanzania,
Ardhi ya Tanzania,
hautameza huyu mtu shujaa.
Hautameza huyu mtu shujaa.
Baba amekataa.
Baba amekataa.
2024
2024
utakuwa kibali kwake,
utakuwa kibali kwake, utakuwa pesa kwake, Utakuwa baraka kwake.
utakuwa pesa kwake, utakuwa baraka kwake. Mpe huyu ndugu yangu, pamoja na mimi,
Mpe huyu ndugu yangu
Pamoja na mimi,
moyo wa kutii na kutenda yote, hata kama hayapo kielimu, lakini kilichozaliwa kwa roho ni roho,
moyo wa kutii na kutenda yote, hata kama hayapo kielimu, lakini kilichozaliwa kwa roho ni roho, Na nabii ni mtu wa rohoni.
na nabii ni mtu wa rohoni. E Bwana, ardhi hii ya Tanzania kuna watoto wa matajiri, kuna watoto maskini.
E Bwana, ardhi hii ya Tanzania kuna watoto wa matajiri, Kuna watoto wa maskini.
Watoto wa matajiri wanasaidiwa na pesa za baba zao.
Watoto wa matajiri Wanasaidiwa na pesa za baba zao.
Mimi mtoto wa maskini, nani atakayenisaidia?
Mimi mtoto wa maskini, Nani atakayenisaidia?
Umesema ni Zerubabeli,
Umesema Zerubabeli,
sio kwa nguvu wala sio kwa uwezo,
sio kwa nguvu wala kwa uwezo, Bali kwa Roho wako.
bali ni kwa roho wako. Juu ya ardhi hii nitapata msaada mwaka huu,
Juu ya ardhi hii nitapata msaada mwaka huu, Nitatajirika.
nitatajirika. Nakataa, sitakufa kabla sijavunja huu mnyororo
Nakataa, sitakufa kabla sijavunja huu mnyororo Wa watu kutofanikiwa.
wa watu kutofanikiwa. Ardhi, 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 ardhi.
Ardhi, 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 ardhi.
Andika habari zangu kuanzia leo,
Andika habari zangu kuanzia leo, ya kwamba nitakuwa na pesa, kwamba nitajenga nyumba, kwamba nitaolewa,
kwamba nitakuwa na pesa, kwamba nitajenga nyumba, kwamba nitaolewa, kwamba huyu ndugu yangu atabarikiwa.
Huyu ndugu yangu atabarikiwa.
Ardhi lisikie neno la nabii.
Ardhi lisikie neno la nabii.
Amen. Ninakutamkia kama baba yako, kile ambacho umekiandika umekileta kwa machozi madhabahuni, hicho kitu kikafute machozi yako.
Yes. Amen.
Sijajua kama naongea na watu, nasema hicho kitu kikafute machozi yako.
Amen.
Nasema machozi yako yakafutwe.
Amen.
Nasema machozi yako yakafutwe.
Amen.
Nasema maumivu yako yakaondolewe.
Amen.
Nasema machungu yako yakafutwe.
Amen.
Asijasikia machungu yako yakafutwe.
Amen.
Kila baba walichokiandika na kukileta itageuka kuwa historia njema katika maisha yao.
Oh yes. Amen.
Na nataka wajue ya kwamba umeniita na ukinipa maelekezo unawatendea.
Oh yes.
Oh yes.
Kama watu waliokuwa na dai mali zao zimezuiliwa bandarini, zimekwisha kuruhusiwa
Amen.
Amen.
baada ya kuleta mahitaji madhabahuni.
Amen.
Wengine walikuwa ni matasa, wameenda kupima ni wajawazito tayari.
Amen.
Na wewe nimeona ujauzito wa pesa zako.
Amen.
Hicho ulichokiinua juu, pokea majibu yako.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, angalia mahitaji ya watu wako.
Oh yes. Amen.
Ninayalalia kwenye madhabahu hii usiku na mchana.
Amen.
Hata nikiwa nyumbani nayalalia kwa imani.
Amen.
Baba, umesema kila kinachokigusa madhabahu kinatakaswa.
Amen.
Unajisi uondoke kwao.
Amen.
Kwa kila aliyeleta mahitaji haya Baba, unajisi wa magonjwa yaondoke kwake.
Amen.
Watatafuta magonjwa katika malango yako hawatayaona.
Amen.
Watatafuta laana katika malango yako hawatayaona.
Amen.
Watatafuta utasa katika malango yako haitaonekana.
Amen.
Watatafuta utasa katika malango yako haitaonekana.
Amen.
Watatafuta ukoma katika maisha yako hautaonekana.
Amen.
Nasema watatafuta ukoma katika maisha yako hautaonekana.
Amen.
Aliyesema mina ukoma hautaonekana kwako.
Amen.
Kuna wimbo tunaimba kwamba jina likiitwa nitaitika. Naomba watoto wangu waitike kwenye eneo la mafanikio.
Amen.
Wamechoka kuitwa majina yao kwenye madhabahu za kichawi.
Oh yes.
Leo naomba mbingu iwaite majina yao kwenye biashara.
Amen.
Sijajua kama kuna watu wanasikia ya maombi.
Amen.
Naomba mbingu iite majina ya watoto wangu kwenye eneo la kujenga.
Amen.
Naita majina yenu kwenye viwanja, mwende mkamiliki viwanja.
Amen.
Baba, kama kuna watu majina yao yameitwa hospitalini na wakalazwa, naomba mwaka huu majina yao yatafutwe kwenye faili za hospitali wasionekane.
Amen. Amen.
Amen.
Hamtaonekana kwenye faili za hospitali.
Amen.
Hamtaonekana kwenye faili za wagonjwa.
Amen.
Hamtaonekana kwenye faili za watu waliopata ajali.
Amen.
Nasema hamtaonekana kwenye faili za watu walioandikiwa kufa.
Amen.
Watawatafuta kwenye faili zao hawatawaona katika jina la Yesu.
Amen.
Watawatafuta kwenye faili zao hawatawaona katika jina la Yesu.
Amen.
Baba, Ninawaita majina yao ni mashujaa.
Amen.
Angalia hawa watu, hawa watu, hawa watu Mungu. Ni kama watu walioenda Dothani. Walienda ni wanyonge kwa Daudi.
Oh yes.
Walikuwa ni watu wenye madeni, watu wanyonge, watu wasiokuwa na nguvu, wasiokuwa na matokeo.
Oh yes.
Na wakaenda wakamwambia Daudi, tumekubali uwe kwetu kiongozi.
Amen.
Uwe mfalme wetu na uwe nabii wetu.
Amen.
Na Daudi akakubali.
Yes.
Na baada ya muda mchache waliokuwa wanyonge wakageuka kuwa na nguvu.
Amen.
Hawa watu wamekuja kwangu Dothani katika madhabahu hii.
Amen.
Wamekubali niwe nabii wao.
Amen.
Wameniteua kwenye mioyo yao niwe baba yao wa kiroho.
Amen.
Na wageuza wawe na nguvu katika maeneo yote katika jina la Yesu. Mahitaji yako yapokee majibu katika jina la Yesu.
Amen.
Sasa utaomba kwa dakika 2 nyuma yangu.
Amen.
Alafu sote tutaenda madhabahuni kwa shukrani.
Amen.
Si tunajua kuomba.
Oh, yes.
Yuko Mungu wa kujibu.
Amen.
Muda mwingi natumia kwenye maombi, kama umeisha notice.
Amen.
Kwenye maombi na unabii na deliverance natumia muda mwingi.
Amen.
Ni kwa sababu yako wewe.
Amen.
Umekuja kuombewa, sio?
Amen.
Mimi nikimaliza hapa nitakuwa na rush tu, lakini kwenye maombi hapa acha mbingu ikusajili kwenye line.
Amen.
Sema Baba.
Baba.
Geuza hiyo karatasi isome. Sema Baba.
Baba.
Haya ndio mahitaji yangu.
Haya ndio mahitaji yangu.
Yako mengi kwa mwaka huu.
Yako mengi kwa mwaka huu.
Nimeleta haya machache.
Nimeleta haya machache.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa mkono wa baba yangu.
Kwa mkono wa baba yangu.
Naomba nipate majibu.
Naomba nipate majibu.
Ninachanganya niliyoyaandika
Nachanganya niliyoandika na imani.
Nachanganya niliyoyaandika.
Nachanganya niliyoandika.
Nayachanganya na imani.
Nachanganya na imani.
Na utafungua kinywa chako uanze kuyatamka kwa imani.
Oh yes.
Kila mmoja mpaka mwisho.
Amen.
Ukitamka kama ni nyumba, uandike kwamba nyumba ninakupokea kwa imani.
Amen.
Kama ni ndoa, useme mwaka huu nitaolewa kwa imani.
Amen.
Kama ni afya ya watoto, sema watoto wangu watakuwa na afya kwa imani.
Amen.
Kama ni biashara, sema nitafanya biashara kwa imani.
Amen.
Uko tayari kuomba zaidi ya mtu mwingine?
Amen.
1, 2, 3, fungua kinywa chako, omba.
Katika jina la Yesu, Mungu wa baba yangu, nakupokea kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Nimesema taja kwa imani.
Kwa imani.
Kwa imani nataka nipokee mitaji mikubwa na pesa.
Malango ya pesa na utajiri. Kwa imani
Bado sijasikia sauti, sijasikia sauti.
Uchumi mkubwa mno. Kwa imani nataka nipokee pesa nyingi. Kwa imani nataka nipokee pesa nyingi. Kwa imani nataka nijenge majumba makubwa ya ghorofa.
Biashara za kimataifa, za Kwa imani napokea.
Kwa imani watoto wangu wawe wakuu.
Kwa imani napokea.
Kwa imani watoto wafaulu mitihani yao.
Kwa baba
Kwa imani nipate safari za ng'ambo.
Mungu anipe Kwa imani napokea ndoa yangu.
Kwa imani nifanye biashara ndani ya nchi na nje ya nchi.
Kwa imani napokea ndoa ya mafanikio.
Kwa imani nimiliki viwanja vikubwa, nimiliki mifugo.
Kwa imani napokea kumiliki na kutawala hazina zote za sirini.
Kwa imani
Kwa imani Mungu anipe napokea biashara kubwa
kibali. Kwa imani nifanye
Taja, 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 taja.
Huduma na maisha yangu yawe bora.
Familia yangu kwa imani
Kwa imani
Taja.
nipate marafiki wazuri.
Kwa imani napokea almasi, Tanzanite, migodi.
Kwa imani majumba mazuri. Kwa imani
Kwa imani Mungu anipe kufanya kuwa wa kimataifa.
Kwa imani nipate safari za ng'ambo.
Kwa imani napokea kuwa
Kwa imani
Pe, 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 pe.
vizuri na vikubwa. Kwa imani
laana na maagano yasiniguse.
In the name of Jesus. Na ikawe kwako sasa ulivyotamka.
Amen.
Nanyi mkiwa katika kutamka nitajibu.
Amen.
Inua mahitaji yako juu.
Amen.
Nenda kapige magoti madhabahuni.
Oh, hakuna kama Mungu wangu.
Fungua kinywa chako, lia mbele za Bwana. Mwambie Bwana asante kwa mwaka uliopita ulinihifadhi hai. Shukuru Bwana katika maeneo yale uliyokoshindwa. Shukuru Bwana kwa mwaka huu Januari mpaka Disemba. Mwambie Baba utanitetea. Ardhi ya Tanzania itatenda mema kwa ajili yangu.
Damu yako ya thamani itakuwa bwawa kwangu, itanilinda dhidi ya yule anayegusa. Utalinda familia yangu na watoto wangu. Shukuru Bwana kabla tujaishi ndani ya mwezi wa pili, mwezi wa tatu mpaka Disemba. Tanguliza shukrani. Shukrani ni ongezeko, shukrani ni baraka, shukrani ni uzidisho. Omba, toa sauti yako, omba katika jina la Yesu. Yako juu yetu. Achilia neema yako juu yetu Baba. Tunakuhitaji, tuna kiu na wewe kama vile mnyama yala alivyo na kiu na maji ya mito. Nafsi zetu zinakuonea shauku. Oh. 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 Kama sio wewe tungeangamia Baba. Kama sio nguvu zako tungeangamia. Maadui zetu angetumeza tungali hai. Kama sio Mungu wa Israeli kuwa pamoja nasi. Yakobo na aseme sasa, Israeli na aseme sasa, hatutaangamia mwaka huu, hatutashindwa mwaka huu. Familia yako haitashindwa, ndoa yako haitashindwa. Fungua kinywa chako, omba katika jina la Yesu. Yupo Mungu anayejibu watu wake. Yupo Mungu anayejibu maombi. Yupo Mungu anayetenda, anayesikia sauti. Waebrania 5 mstari wa 7, naye siku hizo za uhai wake alimtolea dua pamoja na maombi na kulia sana, yeye aliyekuwa na uwezo wa kumtoa katika mauti. Kumbe Kristo alikuwa na wakati wa mauti mbele yake. Kilichomtoa kwenye mauti ni dua, sala na kulia na machozi. Sauti zako zinasikika mbele za Bwana kwa ajili ya uzao wako mwaka huu, kwa ajili ya huduma hii mwaka huu, kwa ajili ya biashara yako mwaka huu. Bwana atakutoa katika wakati wa kuguswa, atakutoa katika wakati wa maangamizi. Naye akasikilizwa sana kwa vile alivyokuwa mcha Mungu. Kumbe maombi yako yanakucha Bwana. Acha Mungu atazame machozi yako. Ulivyogusa madhabahu, utakaso wako umefika, unajisi wako umeondolewa, laana zako zimeondolewa. 2024 yuko Mungu, yuko Mungu, yuko Mungu, yuko Baba, yuko mfalme wa amani, yuko Mungu wa neema na rehema. Zita in the name of Jesus. Baba, asante kwa kuwa tumeomba, ni kazi yetu na mbingu imejibu kama tulivyoomba. Kazi yetu sisi kuomba, kazi ya mbingu ni kujibu. Asante kwa kuwa umeachilia majibu. Pokea shukrani zetu, ndio furaha ya mioyo yetu. Asante kwa kuwa tunaye wa kumkimbilia, tunayo madhabahu ambako tuna uwezo wa kuja kutoa machungu yetu. Mungu wa madhabahu ametazama na amejibu. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Imekuwa. Amen.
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 Inuka juu kwa miguu yako. Inawezekana.
Oh yes.
Inawezekana.
Amen.
Nataka unipe karatasi yako wakati wachungaji wanaponisaidia nikukaribishe.